Washington Bureau ya VOA kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu Harrison Kamau. Kwenye Washington Bureau wiki hii, timu ya kampeni ya 2024 ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump imesema Jumatano kwamba tayari kiongozi huyo amechangisha takriban dola milioni 7 tangu kufunguliwa mashtaka wiki iliyopita, wakati wafuasi wake sugu kabisa wakikubaliana na madai kwamba hiyo ni hujuma ya kisiasa na unyanyasaji dhidi yake. Basi kupitia ujumbe wa barua pepe, timu yake ya kampeni imesema hivi, imesema kwamba tangu Jack Smith kutangaza mashtaka yanayomkabili kiongozi huyo wa zamani, amechangisha zaidi ya dola milioni 6.6 na zitaendelea kuongezeka. Mwenzangu Abdi Shakur Abud anatufahamisha zaidi.
Kufuatana na maafisa wa kampeni ya Trump ni kwamba zaidi ya dola milioni 4.5 zilichangishwa kupitia mtandao, huku nyingine milioni 2.1 zilichangishwa kwenye mkutano wa hisani kwenye klabu ya golf ya Trump mjini Bedminster, New Jersey. Msemaji wa Trump baadaye aliandikia shirika la habari la Reuters akisema kwamba mchango uliopatikana ulipita matarajio yao ya juu ya dola milioni 7 baada ya Trump kusomewa mashtaka yake siku ya Jumanne. Kwenye mashtaka hayo, Trump anatuhumiwa kuhifadhi nyaraka za siri za serikali baada ya kuondoka White House na kuziweka katika nyumba yake ya Mar-a-Lago na kisha kujaribu kuzuia uchunguzi wa serikali kuhusiana na swala hilo. Trump alisomewa mashtaka yake Jumanne huku akiyapinga yote 37 mbele ya mahakama ya serikali kuu mjini Miami, Florida. Baada ya hapo, Trump akaenda kudai kuwa mashtaka hayo ni mbinu ya chama cha Democratic cha kumwondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombania kiti cha rais mwaka 2024 na hatimaye kuwazuia asilimia 30 ya wafuasi wake sugu ndani ya chama cha Republican ambao wako nyuma yake kwa vyovyote vile. Trump anayeongoza katika upande wa chama cha Republican kugombania kiti cha rais hapo mwakani aliandika barua pepe Jumatano akisema kwamba hawaniandami mimi bali wanawalenga nyinyi. Utafiti wa maoni ulikusanywa na shirika la Reuters na Ipsos na kutangazwa Jumatatu unaonyesha kwamba mkakati wake unafanya kazi. Asilimia kubwa ya Republican au takriban 81 wanaamini kuwa mashtaka dhidi ya Trump ni ya kisiasa, ingawa kitaifa ni asilimia 46 ndio anaamini jambo hilo. Mike Balsamo ni mhariri wa masuala ya sheria za Marekani kwenye shirika la habari la AP.
This is arguably
Hiki ndicho kizingiti kikubwa zaidi cha kisheria ambacho rais huyo wa zamani anakabiliwa nacho, licha ya kwamba alifunguliwa mashtaka tofauti mjini New York wakati akiendelea kuchunguzwa, ukiwemo uchunguzi maalum kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020.
Ikulu ya Marekani imejiepusha kuzungumzia mashtaka dhidi ya Trump na badala yake kusisitiza kuhusu uhuru wa wizara ya sheria inapojaribu kupambana na ukosoaji kutoka kwa Republican kwamba utawala wa Rais Joe Biden unamlenga mpinzani wake mkuu katika uchaguzi wa mwaka 2024. Naibu msemaji wa White House Olivia Dalton amewaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa iliyopita wakati akiwa kwenye ndege ya rais ya Air Force One kwamba hatutaki kamwe kuzungumza kuhusu kesi hii. Badala yake, Dalton aliwaambia waulize wizara ya sheria akisema kwamba Biden anaheshimu utawala wa sheria. Kampeni ya Republican ni kujaribu kuchafua sifa za waendesha mashtaka wa serikali ambao waliweza kupata idhini ya kumfungulia mashtaka Trump kutoka jopo maalum la mahakama ya Florida. Wabunge wa Republican badala yake wanafanya kama ambavyo wamefanya kwa miaka mingi, kuzua tetesi kwamba maafisa wa sheria pamoja na Rais Biden wamepanga mbinu dhidi ya uwezekano wa Trump kuteuliwa kama mgombea wa kiti cha rais kwa mara ya tatu kwenye chama cha Republican kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani. Senator Mrepublican Lindsey Graham kutoka jimbo la South Carolina alikuwa na haya ya kusema baada ya kuulizwa na mwanahabari mmoja iwapo amepata fursa ya kuzungumza na Trump.
Well, I haven't talked to him lately. I think
Sijazungumza naye hivi karibuni. Nafikiri kisiasa linaonekana kama suala lenye upendeleo.
what I sense if you look at polling, most Republicans believe that what's happened with President Trump is one-sided.
Ukiangalia utafiti wa maoni utagundua kwamba Warepublican wengi wanaamini kuwa kile kinachotokea kwa Rais Donald Trump kinaegemea upande mmoja.
The Hunter Biden case has been going on for 4 years. Other people have had classified information in their personal residences.
Kashifa ya Hunter Biden imekuwa ikiendelea kwa miaka kadhaa sasa.
I'm not suggesting that having information on the garage floor of Joe Biden's desk
Watu wengine wamepatikana na nyaraka za siri za serikali nyumbani kwao, na wala sisemi kwamba kupatikana nyaraka za siri kwenye nyumba ya Biden Ni ujasusi dhidi ya serikali, lakini nafikiri kwamba tunaelekea njia mbaya.
road
Basi kufika hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, na jina langu Harrison Kamau. Kumbuka kutazama vipindi vyetu vingine pia kupitia mitandao yetu yote, liwe ni jukwaa la Facebook, Instagram au Twitter ya VOA. Kutoka hapa Washington DC, kwa heri ya kuonana.